Advantages of computers. Umuhimu wa kompyuta. Kompyuta imekuwa na umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Yote hiyo inatokana na kuwa na sifa mbalimbali ambazo binadamu ama vifaa vingine vinakosa. Miongoni mwa umuhimu wa kompyuta, ya kwanza ni high speed. Kompyuta ni kifaa ambacho kinafanya shughuli mbalimbali kwa uharaka na spidi ya hali ya juu. Kompyuta ipo na uwezo wa kufanya calculation mbalimbali ambazo zitakuwa zimekusanya data kubwa sana na kuweza kuzikamilisha katika muda mchache sana. Speed ya kompyuta ipo na units kama vile microsecond, nanoseconds na hata picoseconds. Kompyuta ina uwezo wa kufanya calculation nyingi sana, millions of calculation kwa sekunde chache ukilinganisha na uwezo wa binadamu ambapo angelichukua miezi kwa miezi kuweza kukamilisha taski sawa na hizo ambazo kompyuta inafanya kwa sekunde chache. So kompyuta ni muhimu sana kwa sababu ya high speed ambayo imekuwa ikifanya kazi zake. Umuhimu wa pili wa kompyuta ni accuracy. Ukiachilia kompyuta kuwa na spidi ya hali ya juu katika kufanya kazi zake, lakini pia kompyuta imekuwa sahihi na kutoa majibu ambayo 100% huwa sahihi. Kama data zitakuwa sahihi ambazo user ataziweka katika kompyuta, basi kompyuta itakwenda kufanya kazi zake kwa usahihi wa 100%. Umuhimu mwingine wa kompyuta ni storage capability. Kumbukumbu ni sifa mojawapo ambayo ni muhimu ya kompyuta. Utambue tu kuwa kompyuta ipo na uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu ukilinganisha na uwezo wa binadamu. Vile vile kompyuta imekuwa ikichukua na kuhifadhi kiwango kikubwa cha data. Ina uwezo wa kuhifadhi aina mbalimbali za data kama vile picha, videos, text, audio na aina nyingine. So kompyuta ina kiwango kikubwa cha uhifadhiji wa data ukilinganisha na vifaa vingine na hata uwezo wa binadamu. Binadamu ni rahisi sana kuweza kusahau, lakini kompyuta una uwezo wa kuhifadhi data zako na kukaa kwa kipindi kirefu. Na umuhimu mwingine wa kompyuta ni diligence. Sio kama ilivyo kwa binadamu, bali kompyuta katika kufanya kazi kwake siku zote huwa makini na isiyo na uchovu wowote ule. Ina uwezo wa kuendelea kufanya kazi bila ya kuleta error na wala kuchoka. So kompyuta ipo na bidii kubwa sana katika ufanyaji wake wa kazi ukilinganisha na binadamu the way anavyoweza kufanya kazi. Na umuhimu mwingine ni versatility. Kompyuta ipo na uhodari mkubwa ukilinganisha na vifaa vingine katika kuhakikisha inakamilisha kazi zake tena kwa usahihi na muda mchache. Kompyuta haija specialize katika sehemu moja tu, bali imekuwa ikisolve na kutatua matatizo kutoka katika field mbalimbali. Ukienda katika masuala ya afya, kompyuta ipo na inasolve matatizo makubwa makubwa tu. Ukienda katika masuala mazima ya teknolojia, ndipo ilipo huko kompyuta imekuwa ikisolve vitu vingi. Kwenye masuala mazima ya artificial intelligence imekuwa ikifanya kazi kubwa kompyuta. So field mbalimbali kompyuta imekuwa ikisolve matatizo na kuweza kurahisisha vitu vingi tu. Muda mmoja kompyuta ina uwezo wa kusolve complex scientific problem na papo hapo ikawa inatumika kufanya shughuli nyingine kama vile kucheza game na isiweze kuleta error yoyote ile. Wakati mmoja una uwezo wa kufanya vitu zaidi ya viwili utakapokuwa na kompyuta ambayo ni ya kisasa na yenye uwezo wa hali ya juu, ambacho kitu hicho binadamu asingeweza kufanya. Binadamu ana uwezo wa kuconcentrate katika sehemu moja tu kwa muda huo, lakini huwezi binadamu kafanya vitu zaidi ya viwili kwa wakati mmoja, lakini kompyuta ipo na uwezo huo. Kwa hiyo ni miongoni mwa umuhimu wa kompyuta. Sio hivyo tu, bali ni umuhimu mwingine ni reliability. Kompyuta ni mashine ya kuaminika. Haswa hizi kompyuta za hivi sasa zimekuwa na vifaa ambavyo vinachukua muda mrefu sana kuweza kuharibika ama kufa. Vile vile kompyuta imekuwa designed katika hali ambayo ushughulikiaji wake ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuweza kumaintain kompyuta tofauti na vifaa vingine. So ni miongoni nayo ya umuhimu wa kompyuta, reliability. Umuhimu mwingine wa kompyuta ni automation. Kompyuta ni mashine ambayo ni automatic. Tunaposema automation, tunamaanisha ni ule uwezo wa kufanya task mbalimbali ambayo imepatiwa automatically. Mara tu kompyuta inapopokea program ambapo program huwa inahifadhiwa katika memory. Basi hiyo program na instruction ambazo zinapatikana zinaweza kucontrol ufanyaji wa kazi zake bila ya hata mwingiliano wa binadamu. Instruction tu zile ambazo zinakuja na program, basi kompyuta ina uwezo wa kufanya kazi zake bila hata na mwingiliano wa binadamu. Hiyo nayo ni miongoni mwa umuhimu wa kompyuta. Na umuhimu wa mwisho kwa leo ni reduction in paperwork and costs. Kompyuta imekuwa ikitumika katika kuchakata data katika maofisi na organization mbalimbali. Hii imepelekea kupunguza ufanyaji wa kazi katika karatasi na matokeo yake ni kuongezeka kwa uharaka na ukubwa wa ufanisi wa kazi. Ule udhibiti wa kiwango kikubwa cha makaratasi katika makabati na mafolda ambayo yamejaza makaratasi umepungua kwa kiasi kikubwa, na data zimekuwa zipo kielektronic ambapo zinapatikana endapo tu zitaweza kuhitajika. So data zimekuwa zikihifadhiwa katika kompyuta na kuwekwa katika database ya kompyuta, na ni rahisi sana unapokuwa na data katika kompyuta kuweza kupata data fulani, tofauti na zamani ambapo tulikuwa tukitumia sana mafolda na makaratasi katika makabati mbalimbali kuweza kuhifadhi data zetu. Itakuchukua muda mchache wewe kuweza kupata data fulani ukilinganisha na vile ambapo ingekuchukua kuweza kupata data hiyo hiyo kama ingekuwepo katika makabrasha, makaratasi katika makabati maofisini. So umuhimu wa kompyuta nao umekuja kuweza kupunguza hayo matumizi ya pepa na ile cost ambayo ilikuwa ipatikane itokane na kununua makaratasi hayo na kuweza kuyahifadhi katika kutumia kuweka data zetu. So huo ndio umuhimu wa kompyuta. Kama hayo ni machache katika umuhimu wa kompyuta, je, kuna hasara gani ya kompyuta?